Ni 3G mtandao wenye nguvu kabisa. Kwa hiyo karibu kwenye hima yangu.
Safari ya Kasongo, safari ya Kasongo, Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kaza roho mbona wewo, eh, Kasongo.
Langu, umefanya maamuzi ya kipumbavu sana. Yaani unashauriwa unapokuwa na hasira usifanye maamuzi ya aina yoyote. Kaa chini, tulia, tafuta mtu wa kukushauri ili ufanye maamuzi ambayo hata baadaye huwezi kuyajutia. Una shamba lenye dhahabu, unataka kuliuza hilo shamba bila kutambua thamani iliyoko ndani ya hilo shamba. Na hii haihusiani na shamba wala haihusiani na dhahabu. Unawezaje kumwacha mwanamke kama Salma? Mwanamke mwenye upendo, mwenye heshima na adabu, aliyekuvumilia kwenye matatizo yako yote. Ulikuwa mwizi, mwanamke anakushauri uache wizi japo hukutaka hata kumsikiliza. Ulikuwa na tumbo kubwa, halijulikani ni mimba ya panya, mimba ya chura au nini. Leo hii ameenda kwa kosa la kulala na mganga, unamhukumu kana kwamba hujawahi kufanya kosa la namna yoyote. Wewe mwenyewe ndio ulimfanya afanye hilo kosa.
Ruge, sawa, acha nionekane tu mpumbavu, lakini mimi nadhani nimefikiria. Nisingeweza kufanya maamuzi bila kufikiria Ruge. Sawa, ametembea na mganga, hata kama ni kwa sababu yangu, mimi nikamsamehe na nikaishi naye, nikakubali kwa lolote lile. Lakini nakuja kukuta tena na mimba. Hebu fikiria ni aibu kiasi gani watu wanatoa macho na kutuangalia sisi wakisema Lango analea mimba ya mganga. Eh? Wanasema mke wa Lango ana mimba ya mganga. Ni aibu kiasi gani ambayo itakuwa inanikumba mimi? Mimi nimefikiria Ruge, sija kurupuka. Hebu sawa, imagine ungekuwa ndo wewe. Mwanamke wako ameenda kulala na mganga. Wakati huo wewe huna uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Yaani ungejifikiriaje?
So that means I'm wasting my time here. Yaani tangu nimeanza kuongea hapa hujaelewa hata nilichokisema. Yaani ningekuwa mimi ningemlea yule mtoto kama mtoto wangu. Ukijumlisha kwamba siwezi kumpa mwanamke ujauzito, ile ni fursa kwangu. Halafu unawezaje kumwacha yule mwanamke? Mwanamke jinsi alivyokuwa mweupe vile, mzuri. Sawa. Umemfukuza mwanamke wako wakati ana mimba ya mganga. Kwa maana hiyo umekubali aende akaishi kwa yule mganga. Use your common sense.
Things. That's why I always say you have to use your common sense. What is this?
Safari ya Kasongo, ya Kasongo,
Ah, Angel, habari?
ya Kasongo.
Salama tu, sijui za kwako.
Ah, salama bwana. Sasa mimi nimetoka zangu huko, nimeulizia mpaka nimefika hapa kwenu, sawa?
Ndio.
Yaani mimi kiufupi nilichofuata hapa nimefuata jibu langu.
Kwa ulikuwa serious kumbe.
Ujue kinachosukuma mimi ni hisia, Angel. Kwa hiyo mimi mpaka nimekuja hapa, ujue kweli nimekupenda ile mpaka ndani.
Yaani nikikuangalia, nikikutathmini nakusikitikia sana. Wewe unavyojiona unaweza kunihudumia mimi, kunipa kila kitu unachohitaji.
Ah, bwana mimi kwa nikukuhudumia nipo vizuri. Nipo vizuri namna gani? Kwanza ile geto langu lina sabufa, umeona lina TV pale inchi 32, lina sofa, lina kitanda cha bedi, umeona yani kwangu utawala. Alafu kwa kijijini sawa, kuna yale mashamba makubwa ya ulisi ujue.
Kijana,
Ndio mganga.
mimi nadhani kazi yangu imefika mwisho,
Ndio mganga.
maana matatizo yote uliyopata haya yamesababishwa na mganga Kobote.
Ndio mganga. Asante sana mganga kwa kunitibia. Mimi bwana, ugonjwa huu wa busha umenisumbua sana. Busha kubwa, busha lilikuwa kama kindo kidogo. Yaani kienda kuogelea yenyewe naelea juu. Kwanza busha lina mishipa kama nini, muda wa kulala nalia bwidu, abwidu, abwidu, abwiduba, abwidu. Lina nitesa mganga, mganga wewe. Kwanza wewe ni mtu wa faida mganga, lakini ninachoshukuru Mungu, mganga nimekuletea kakuku kale ukachinje ule mganga.
Alafu kwetu tupo wawili tu, mimi na kakaangu. Namna gani ile? Ah, bwana Angel.
Nimekukubali.
Ah, bwana. Ah, kukubaliwa ujue. Ombeni nanyi mtapewa. Ah, ile. Ah, ile. Namna gani ile? Basi naomba nguchumu, kama kweli umenipenda.
Sawa.
Ah! Ah, bwana. Ah. Mimi nikuage basi sawa?
Sasa ufike salama.
Karibu nyumbani kwangu utawala.
Ah, sawa. Karibu tena.
Ah, bwana. Namna gani? Ah, yaani mwendo wa humu tu humu tu humu tu.
Unaweza ukaenda na uwahimize kama kuna wengine uko na mabusha, maana mimi ndio kiboko yao. Naitwa Mkolela.
Asante sana mganga. Asante sana. Asante sana.
Ah, bwana Angel, kama nilivyokuambia sawa, hapa ndo nyumbani, hapa ndo utawala. Mimi hapa ndo nalipa kodi, yaani mimi ndo baba mwenye nyumba. Namna gani ile? Eh bwana, karibu.
Cha kwanza nimefurahi kuona kwako. Kitu kikubwa hicho ndio nilichokuwa nakitamani sana nikujua unapoishi. Ah? Sema taifa hongera. Ni pazuri.
Basi usicheleweshe mambo sawa. Hebu tuingie ndani kidogo sawa, ukapumzike, ukalale.
Sasa asante.
Okay. Ah, bwana Angel.
Kasongo, Kasongo,
Majirani, washeni redio bwana, msije mkaa mnasikia mambo ya humo juu eh. Maana mimi naenda kuzagamua, yani naenda kuchimba na kuchimbua, na kuchimba na kuchimbua, yani humu tu.
We mganga, wewe unajiita mganga uliyezoea kuchezea wanawake. Sasa mimi lango mwanaume nimekuja. Toka nje. Sikia, nitaingia huko ndani kama utoki nje. Toka nje. Toka nje. Naomba unisikilize kwa makini. Nadhani story ya mapenzi wewe uifahamu. Leo nataka nikusimulie kidogo tu. Hakuna kitu kinauma kama kuharibiwa mapenzi. Yaani mahusiano ya mtu na mtu, alafu wewe ukaingilia kati. Tena kwa dosari kubwa sana. Sasa kilichonileta hapa, mimi namtaka Salma. Basi. Sikiliza, mimi siogopi chochote na wala unitishi. Sasa kwa kuwa nataka kuonyesha umwamba, sasa ngoja nikuonyeshe umwamba unakuwaje.
Kasongo, oh, Kasongo, oh, Kasongo mbona wewo, jipe moyo mbona wewo, kazaro mbona wewo,